Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an al azim wa ummana bil ghufran wa najjina minan nar bil Qur'an wa adkhilna fil jannati bil Qur'an. Allahumma ij'al al Qur'ana lana fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa 'ala as-sirati nuran wa fil jannati rafiqan wa minan nari sitran wa hijaban wa ila al khairati kulliha dalilan. Faktubna Allahumma ala tamamin wa ada'an bil qalbi wal lisan. Amin amin. Fa inna asdaqa al hadithi kitabullah wa khayra al hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharra al umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minha. Kabla sijazungumza chochote, sitaweza kuendelea na darasa, isipokuwa ningependelea shekhe langu Ustadh Alamini aje akae hapa karibu na mimi, kwa sababu wama minna illa lahu maqamun ma'lum, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Na haya ni makamu yake, yeye ametukaribisha sisi kama wanafunzi wake, na twafurahia yeye akiwa karibu na sisi. Pengine nikigonga katika aya, basi yeye ni haraka kunidokezea hapa, pengine hata baba kule nyuma asishtuke kuwa nimeambiwa, kumbe ustadhi ndo ameniambia. Karibu ustadhi, inshallah. Kwa mnasaba wa siku kama hii ya leo, kwa taadhima zote, itifaki yote tukizingatia kuwashukuru mashehe zetu wanaozishikilia nyumba hizi za ibada, wanaoyashikilia majengo yanayojenga roho zetu katika imani ya la ilaha illa Allah katika kijiji chetu hiki, kwani ni kazi ambao sisi twaifanya kama wanavyoifanya wao, lakini wa bakhtahu, bakhti yao, bakhti ni yao, kwa sababu sadaka ukiifanya kwa jamaa wako wa karibu unapata ajru marratain, unapata malipo mara mbili. Sisi twafanya kule katika miji ambao si katika miji yetu, tuko Mombasa, tuko Nairobi, tuko katika sehemu mbalimbali, Eldoret, lakini mashehe zetu wako hapa ni kwao, wafanya kwa ndugu zao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza mtu kama ni kufanya jambo zuri, kwanza aanze na watu wake. Kwa sababu yani, laka ajru marratain, utapata malipo mara kwanza, malipo ya kwamba wewe ni zuri lile alifanya, pili wafanyie watu wako. Kwa hiyo wa bakhtahum, bakhti yao ni kubwa sana, Mwenyezi Mungu awaekee katika mizani ya hasanati zao. Ni furaha sisi kwa msafara huu tulioandamana kuja kujumuika na ndugu zetu na sisi kupata fursa kutoka kupata fursa kuweza kujumuika na ndugu zetu na wazee wetu na watoto ambao ni watoto wetu, na sisi kutabaruku na neno moja mbili lile tutakalofikiwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa leo ni siku ya Qur'an katika mji wetu, tungependelea tuizungumze Qur'ani na mnasaba wa mji wetu. Hata aliotufungulia muhadhara hapa kwa kutusomea hizi aya, alitusomea aya zinazoambatana na Qur'ani, zinazungumza Qur'ani. Lau anzalna hadha alqur'ana Ala jabalin la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Hiyo ndo Qur'an. Kwa hivyo al-yawm yawmul Qur'an fi qaryatina Ndau. Leo tunaifanya ni siku ya Qur'ani katika kijiji chetu cha Ndau. Leo al-yawmu yawmu dhikr, al-yawmu yawmul furqan, al-yawmu yawmul kitab, al-yawmu yawmul hakim, al-yawmu yawmul Qur'an. Haya yote ni majina ya Qur'an. Qur'ani imeitwa katika Qur'ani jina la Qur'an. Mwenyezi Mungu asema innahu Qur'anun majidun fi lawhin, imeitwa jina la Qur'an. Qur'ani imeitwa jina la dhikri. Mwenyezi Mungu aliposema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Qur'ani imeitwa jina la kitabu. Mwenyezi Mungu aliposema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi. Qur'ani inaitwa kitabu. Qur'ani inaitwa Furqan. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Qur'ani imeitwa Furqan. Qur'ani imeitwa Qur'an. Mwenyezi Mungu aliposema katika sura iliyokuwa katika mapambano katika mji wetu, wazee wetu wakimenyana leo na jana katika mapambano, Mwenyezi Mungu atuambia Qur'ani imeitwa Qur'ani Yasin, Yasin wal Qur'ani Hakim. Qur'ani pia imeitwa Hakim katika majina ya Qur'ani. Inasema wal Qur'ani Hakim. Al-Qur'an ni man'ut na naat ni hakim. Qur'ani imeitwa hakim, na wanazuoni wa nahwu wanakwambia wan'atu yatba'u al-man'ut, naati humfuata anayesifiwa. Yule mwenye kusifiwa hapa ni Qur'ani. Qur'ani yasifiwa kwamba ni kitabu chenye hikma nyingi ndani yake. Kwa hivyo, na yeyote mwenye kusifiwa husifiwa kwa sifa mzuri, na anayesifiwa in kana muadhamun, basi atasifiwa kwa utukufu. Ikiwa ni utukufu atasifiwa kwa utukufu, ikiwa ni ukarimu atasifiwa kwa ukarimu, ikiwa ni ukubwa atasifiwa kwa ukubwa. Na Mwenyezi Mungu aisifu Qur'ani asema wal Qur'anil Hakim, Qur'ani kitabu chenye hikma na upambanufu mkubwa ndani yake. Al-Qur'an, kitabu hiki ni kitabu cha maajabu. Tusichukulie Qur'ani ni kitabu hivi hivi tu. Qur'ani ni kitabu kizito. Qur'ani ni kitabu kizito mno kwa utukufu wake na ukubwa wake. Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, takuteremshia neno zito. Wama huwa alqawlu thaqil, katika tafsiri za wanazuoni hilo neno zito ni lipi? Alqawlu thaqil huwa alquran, neno zito ni Qur'ani. Uzito wa kimaana na uzito wa kihakika, kama ulivyokuwa umeelezwa uzito wa Qur'ani na wanazuoni mbalimbali katika kuitafsiri aya kama hii. Uzito wa kimaana ni kwamba Qur'ani kwa haraka, kwamba kitu kizito utachukulia kwa vipimo vya kilo, ina kilo ngapi? Qur'ani kitabu shika na naika kifanya hii atakavyo hivi, kina uzito gani? Qur'ani ni kitabu kizito mno.
Fikra yako kwa uzito wa kupima kwa kilo. Qur'an ni kitabu kizito mno. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa Qur'ani kilikuwa ni kitabu kizito, ilikuwa hakikuweza kuteremka kwa Bwana Mtume jumlatan wahida, kwa mara moja. Lao kingeteremka kwa mara moja, basi ule uzito ungekuwa pengine Bwana Mtume angeshindwa kuubeba. Qur'ani kuteremka kwake kwa mara moja ndio ikawa inateremka jumla wa ayatin wa suwarin mufassalat, teremka kwa aya moja moja na sura moja moja, kwa vipenge, kwa vifungu vifungu. Qur'ani ni kitabu kizito. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo katika ngamia, yuwasafiri katika juu ya ngamia. Mwida maswahaba waliokuwa na yeye katika msafara kama ule wamuona ngamia aliyompanda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kad annatin naqa, ngamia amepiga kitunu, waltaffat saqaihi ala saq, na miundi yake imepandana juu ya miundi, kama ule ngamia amelemewa mno, hawezi kutembea, ngamia yashindwa kutembea. Masahaba akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngamia ataka kuanguka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innahu aya min alqur'ani nazalat alayya, huyu ngamia ameshindwa kubeba uzito mimi kuwa juu yake, kwa sababu kuna aya Qur'ani ilikuwa ikiteremka kwangu mimi. Hii aya iliyokuwa ikiteremka, ngamia akashindwa kubeba uzito kama ule, miguu yake ikawa yapandana ikipandana. Katika riwaya kwa Qur'ani ni kitabu kizito. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinama kana yanzilu alayhi alquran kana yataarraq jamia jasadi. Mtume alikuwa Qur'ani ikiteremka mwili wake mzima hutokwa na nini? Hutokwa na majasho. Jasho likijaa katika bapa lake la uso kwa uzito wa Qur'an namna ilivyokuwa ikimteremkia. Safari moja yasemekana katika riwaya, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameweka kichwa chake katika miguu ya Nana Aisha, fasadafat tilka alawan, ikagongana katika zama zile, ikawa tayari ni wakati wa kuteremka wahi, na Bwana Mtume ameweka kichwa chake katika miguu ya mkewe. Aya kama zile zilipoteremka, Sayyidatuna Aisha asema laqad jaat alaiha thiqla, ulinijilia mimi uzito, kadat an tankasira saqi, ilikurubia mguu wangu kufanyaje? Kuvunjika kwa uzito wa kichwa cha nani? Cha Bwana Mtume. Wa kana dhaka hina nazala alquran, na ilikuwa wakati ni wakati Qur'an nafanyaje? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, neno zito. Mwenyezi Mungu anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala, lau hii Qur'ani tungaipeleka kwenye majabali, basi la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungaliona majabali kama yale yakinyenyekea na yakipasuka pasuka. Vijana mna nyundo zenu mwavunda kaure siku hizi ama kokoto zile, si ndio? Unaje ukikatia lile jiwe, ukivuta ile nyundo yako nzuri na jiwe ikiwa kidogo legevu legevu, basi zaruka zile changara changara. Basi Qur'ani ingeteremka katika jabali, wala sio kile kijiwe kidogo ulichokiweka kigonga na kinyundo chake kidogo. Jabali kijiji cha Ndau kidogo, jabali kijiji cha Ndau mpaka Amu ni ndogo. Qur'ani teremke masafa ya jabali hapa paka Lamu. Qur'ani teremke katika jabali kama hilo, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Huu uzito Qur'an. Qur'an ina sifa ya pili, ni kitabu cha maajabu, ni kitabu cha miujiza, ni kitabu cha maajabu. Majini wameamrishwa kama mimi na wewe kuisoma Qur'an Na kuifuata Qur'ani na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, majini na wanadamu hawakuumbwa isipokuwa wawe na uwezo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuwekea amal, na miongoni mwa amal ni kuisoma na kuifuata Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa majini walipoisikia Qur'ani, Bwana Mtume yuaisoma Qur'ani na majini wakaisikia, Mwenyezi Mungu asema maneno waliyosema majini, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Qur'ani ni kitabu cha maajabu mno. Qur'ani ni kitabu cha maajabu. Ajaib fi khitabi, maajabu katika khitabi zake. Waarabu wameshindwa kuleta mfano wa nini? Wa Qur'ani. Sababu ni muujiza, ni maajabu katika khitabu zake kitabu cha Qur'ani. Kitabu cha Qur'ani, Waarabu walokuwa mafasaha wa kuzungumza lugha ya Kiarabu na kutunga mashairi na kawafi katika wakati kama ule hawapatikani ulimwenguni ila yaumil qiyama. Waliokuwekwa wakati ule Bwana Mtume, namna walivyokuwa mafasaha, hawapatikani tena watu kama wale ulimwenguni ila qiyami saa. Walikuwa ni mabingwa shekh katika lugha ya Kiarabu, lakini walivyokuwa Qur'ani ni kitabu cha maajabu na miujiza, walishindwa kutunga jumla moja inayofanana na nini? Na Qur'ani. Wata sura, wata aya, hata jumla walishindwa. Ni wengine katika kutaka kutunga Qur'ani, yule alodai utume Musailamatul Kadhab katika min ahli al-Yamama, katika sehemu za ardhi za Yamama, akatunga Qur'ani yake naye kutaka kuifananisha Qur'an, akaona sura rahisi ni Suratul Fil, basi akataka kuigiza Suratul Fil, akasema alfilu wama adraka malfil, fili ndovu, na nani amekujulisha ndovu ni nani? Asema lahu khurtumun tawil, ndovu ana idomo irefu. Hiyo Qur'ani hiyo ataka kufananisha katika Qur'ani. Na kuna sura aliandika katika mfumo wa naziati gharqa wanashitati nashta wasabihati sabha, lakini hakufikia kabisa katika ufasaha wake na uchungaji wake kuweza kuifikia nini Qur'an. Law ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an yatu bimithli hadha al-Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lau watakusanyika wanadamu na majini kutaka kuandika mfano wa Qur'ani, hawawezi kuleta mfano wa Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu cha ama, Qur'anan ajaba, ni kitabu cha maajabu na miujiza. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekisifu kwamba maneno yake ni mazuri, mazuri mno, tena mazuri yenye kupumbaza. Mwenyezi Mungu asema ala bidhikrillahi, yaanzaje aya? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillahi, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Dhikrullahi nini? Ni Qur'an. Ulama tafsir dhikrullahi, miongoni mwa dhikrullahi ni Qur'an. Na wakati unaposoma Qur'ani unasikia raha, unapata utamu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakisifu Qur'ani kwa sifa hii, Akasema Allah nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathaniya takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha. Hii ndio Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema Allah, Mwenyezi Mungu nazzala, tofauti ya anzala na nazzala ni mazidu thulathi biharfin wahid. Nazzala yunazzilu tanzila, na anzala yunzilu inzala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametumia lafdhi ya nazzala kwamba yeye ndiye amekiteremsha. Tena katika kuteremsha kwake kitabu hiki amekifanya ni ahsan alhadith, maneno yake ni mazuri. Ndio wenye wasema kwamba anautaka kipumbazi falquranu yakfi, waman arada munisan, mwenye kutaka kukumbana maneno mazuri basi Qur'ani yamtosha. Yale maneno ya zibarazani yale hayana uzuri, ni kusengenya, ni kupanga vitimbi, ni kumkaribisha sheitani katika baraza kama lile. Lakini maneno ambao ni ahsan alhadith ni alquran. Allahu nazzala ahsan alhadith. Wewe ukitaka kuzungumza maneno mazuri basi nenda ushike Quran, ahsan alhadith, pale utakuwa unazungumza maneno mazuri. Ni mazuri, tuniru qalbaka, utaunawirisha moyo wako wakati ukisoma Quran. Watuniru wajhaka, na utaunawirisha uso wako. Watuktabu laka ajran, na utaandikiwa malipo. Man qaraa harfan min kitabillahi falahu ashara hasana, mwenye kusoma harufu moja huandikiwa thawabu 10. Kisha Bwana Mtume akasema, wala aqulu alif lam mim harf, wala sisemi alif lam mim ni harf, bal al alifu harf, alifu ni harufu, wal lamu harf, na lamu ni harufu, wal mimu harf, na mimu ni harufu. Harufu ngapi hizo? Tatu. Kwa hivyo wewe ukisema alif lam mim wapata thawabu 30. Hivi sasa tuambiwe jamaa, mwenye kusoma harufu moja atapewa milioni 1. Aha. Tukaeni hapa, mwenye kusoma harufu moja atapata milioni 1. Zile zawadi tunapeana katika hafla, la yusmin wala yughni min juu, si lolote wala si chochote kile. Malipo zaidi yako kwa Mwenyezi Mungu ya uhakika, malipo ambao ni makubwa mno utakavyoyafikiria. Ukiambiwa kwamba jamaa, sasa Qur'ani leo atakaosoma harfu moja atapewa milioni 1, nani ambao atabakia hasomi siku hiyo Qur'ani? Tena kila ukisoma utaona bado wataka kushindana na Bill Gates yule tajiri wa Amerika, nao una mabilioni kama yeye. Lakini hatuoni uhakika wa mambo kwamba sisi ile alladhina yu'minuna bilghaib, mambo ya ghaibi ndio haya, kwamba ukisoma harfu moja utapata thawabu 10, lazima uamini. Alladhina yu'minuna bilghaib, kuamini malipo ya siku ya Kiyama, kuamini moto ndo ghaib, kuamini pepo ndo ghaibu hizo. Alladhina yu'minuna bilghaib, lazima tuwe na yaqini nazo. Kuna kuamini alafu kuwa na yaqini nazo. Sasa ile yaqini ndio matatizo kwetu, ile yaqini kwamba kweli twalipwa moja harfu moja kwa 10 ndio matatizo. Nafsi, shaitan na dunia, mapambo ya ulimwengu yatupoteza, tukatoka katika yaqini ya vitu kama hivi. Man qaraa harfan min kitabillahi falahu ashara hasana. Kwa hiyo Alquran ni ahsan alhadith. Allahu alladhi nazzala alquran ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathaniya takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum Wale ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu, Qur'ani ikisomwa mioyo yao huenda vimbimbi, mioyo yao huingiwa na nur, mioyo yao hupata raha kwa kuisikiliza kitabu cha au kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema dhalika hudallah yahdi, ndio uongofu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitaka uongofu wa Mwenyezi Mungu soma Qur'ani, ndio utapata takshairu, utapata raha, utapata nuru, utapata mwongozo, ndio utakuwa mwema, kwa sababu kwa kusoma Qur'ani utakapokuwa moyo wako yapata ile ladha ya kusoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema dhalika hudallah, huo ndio uongofu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukitaka uongofu wa Mwenyezi Mungu washikamana na Qur'ani. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mpaka wewe ujitahidi ushikane na Qur'ani ndio utapata ule uongofu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika faida za kuisoma Qur'an, billahi alaykum, ukishika kitabu cha Mwenyezi Mungu unasoma, hauko peke yako, uko na viumbe malaika wa Mwenyezi Mungu wamekuzunguka pale. Biqadri khushu'ika, kwa kadiri ya khushu'i yako na naghma yako unavyoipamba ile Qur'ani, basi malaika wanakuwa wingi. Kwa hali unaoisoma Qur'ani, kwa wakati unaoisoma Qur'ani, inategemea ni wakati gani zaidi malaika uzidi kuwa wingi katika wakati unapoisoma Qur'ani. Ukiamka saa 8 za usiku na saa 9 za usiku ukawa unasoma Qur'ani, Qur'ani ile haifanani thawabu zake wala malaika wanaohudhuria katika wakati kama ule, mfano na malaika wanaposoma Qur'ani katika nyakati za Ramadhani. Wakati unaposoma Qur'ani katika nyakati za Ramadhani, malaika wanaohudhuria pale na thawabu unaozipata kwa Qur'ani kama ile ni tofauti unapoisoma mtana katika Qur'ani katika mara mtana katika mwezi ambao si katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Ukishika kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi yursilullahu ilaika almalaikatu rahma, Mwenyezi Mungu kutumilizia wewe kuja kuketi na wewe katika kikao kile malaika wa rahma. Angalia katika hadithi sahih ya kisa cha huyu sahabiyun jalil Usaid ibn Hudayr radhiyallahu anhu. Huyu Usaid ibn Hudayr alikuwa ni min kibari al-Aus kabla al-Islam. Huyu alikuwa ni katika viongozi wa Maaus, Aus na Khazraj, makabila makubwa yaliokuwa yakipigana miaka na mikaka katika mji wa Madina, vita haviishi. Halo, kila siku mkulipizana visasi, makabila mawili ya Aus na Khazraj. Na mkubwa wa katika kabila la Aus alikuwa ni babake huyu Usaid ibn Hudayr. Alipokufa babake Hudayr, akashika utawala ule katika kabila la Aus, akawa ni nani? Ni Usaid. Huyu Usaid ibn Hudayr asli yake ya kuislimu, kwanza aliislimu kwa da'wa iliyoletwa na Mus'ab ibn Umair, ingawa alikataa mwanzo wa mambo, kisha baadaye kaendelea mpaka baadaye akafanyaje? Akaja akaislimu kwa tarehe ndefu. Alikuwa ni katika ashraf, ni katika watukufu wa watu wa Madina, ashraf ahli al-Madina. Usaid ibn Hudayr alipoislimu alikuwa la yufariku alkitab, alikuwa haiepuki Qur'an. Saa zote yeye kuna kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khasatan awanu layl, nyakati za usiku. Siku hiyo Usaid ibn Hudayr ameshika kitabu chake Qur'ani, anasoma Qur'ani. Waqad rabata farsahu, amemfunga farasi wake pale mbele. Wabnuhu Yahya, mtoto wa Usaid ibn Hudayr Yahya, mtoto mdogo kama huyu hapa, amemlaza pale pembeni na farasi amemfunga pale. Usaid alipoanza kusoma Qur'ani, asoma asoma asoma, mwita jalatil faras, Farasi akaanza kufanya fujo. Unajua maana jala? Jalatil faras kwa lugha ya Kiarabu ni ile farasi kuinuka kwa miguu miwili ya mbele akabakisha miguu miwili ya chini, amesimama kwa miguu miwili ya mbele. Farasi akisimama hivyo, ima huwa ni furaha au ima huwa ni kuna jambo linatokezea linamtisha, na ikiwa amefunga ataka kufungua. Jalatil faras, akafanya kiwi farasi alofungwa pale, akawa anainuka kwa miguu yake ya mbele, farasi analia namna hiyo, anavuta kamba ile farasi. Mnajua farasi namna anavyolia farasi. Jalatil faras, farasi ameinua kwa miguu yake ya mbele. Usaid ibn Hudhair akiangalia, mwanangu hana hamu ya farasi, hamu yake ni nani? Mwanaye yule pale. Akinyamaza, akaacha kusoma Qur'ani, akanyamaza, farasi akatulia. Akamsongeza ule mtoto kidogo kwamba sikae karibu na farasi. Farasi akapiga teke, akanlivacha, akanchumbua. Ikawa haya mengine sasa. Baba kama baba, mtoto. Usaid akarudi katika kusoma Qur'ani yake, hajajua shida gani. Akarudi katika kusoma Qur'ani mara ya pili, akasoma akasoma akasoma, mara ya pili farasi amerejelea tena, jalatil faras, farasi ameinua kwa miguu yake ya mbele, kishindo kikubwa kuliko kile kishindo cha nani, cha mara ya kwanza. Jalatil faras, farasi piga mateke. Akaona habari huu pale nimemondoa mwanangu karibu. Hana hamu ya farasi, hamu yake ni nani? Mwanaye. Walaysa lahu hamman illa ibnahu, hakuwa na hamu ya farasi, hamu yake ni mwanaye. Akamkimbilia pale, au na habari hapa karibu, atamsogelea. Akaenda akamsogeza tena mbali zaidi, akasema farasi iponde, hata mimi niendelee na Qur'ani. Akasoma Qur'ani yake mara ya tatu, akasoma akasoma akasoma, farasi akaanza kishindo cha mara ya tatu, tofauti na kile kishindo cha mara ya kwanza na mara ya pili. Jalatil faras, kelele, farasi ajirusha kwa miguu, farasi ajirusha. Akawa anaona habari hapa hakuna jambo la kawaida. Usaid ibn Hudhair akaanza kutoka sasa kutaka kuangalia, lazima kuna kitu kinamsumbua huyu nani? Farasi. Watu waishi na farasi wanawajua tabia zao. Akatoka kwenda kutaka kuangalia ni nini. Alipokwenda pale kukaribia farasi, akiangalia huku na huku, aona nur adhalama, kama mfano wa kiwingu, nuru kama mfano wa kiwingu, taa kubwa la waka kwa makali sana, hilo lenda zake juu larudi mbinguni. Usaid akashtuka, ni nini? Ni nini hii? Usaid ibn Hudhair alfajiri akamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallu ala nabi.
wasallam, akamwambia ya Rasulullah, usiku nimetokezewa hivi na farasi wangu, namkimbilia mwanangu, sina haja na farasi, namkimbilia mwanangu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu nilipokwenda nikasema hapana, lazima niangalie pambizoni kuna nini. Nilipofanya uchunguzi nikaona kiwingu cha nuru kinatoa mwangaza mkubwa, kiwingu hiko chatoka ardhini charudi mbinguni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Usaid, haulai kanatil malaika, hao walikuwa nani? Ni malaika. Walikuja kusikiza kisomo chako wakati unasoma Qur'ani, sauti yako ilivyo nzuri na khushuu yako na mapenzi yako juu ya Qur'ani. Wakati unakaa kusoma Qur'ani, malaika walikuja kukaa na wewe wakati unaposoma Qur'ani. Bwana Mtume akamwambia, ya Usaid, lau istamararta, lau ungeendelea kuisoma Qur'ani, la asbahu almalaika wannasu yanzuruna ilayhim, malaika wangepambaukiwa wamekaa na wewe na watu wangekuwa wakafanyaje? Wangekuja wakawaangalia malaika walivyokaa pamoja na wewe katika siku kama hii. Lakini Usaid, lau ungeendelea, mbona ukuendelea? Ungeendelea ya Usaid. Kwa hivyo wakati unasoma Qur'an, hadith sahihi katika Bukhari na Muslim, lau ungeendelea kusoma Qur'an Usaid, basi maswahaba wangeliamka asubuhi na wakawaona malaika, na kulikuwa na uwezekano maswahaba kuwaona nani? Malaika. Maswahaba waliwaona malaika, maswahaba waliwaona malaika mara tatu katika tarehe. Waliona malaika katika vita vya Badr, waliona malaika katika vita vya Uhud, waliwaona malaika katika vita vya nini? Vya Hunain, waliwaona malaika pia katika vita vya Ahzab.
Malaika waliwaona, lakini hawakujua kwamba hawa nani. Licha Waislamu masahaba kuona malaika, hata kina Abu Jahali na kina Abu Sufyan waliwaona malaika katika vita vya Uhud, katika vita vya Badri na katika vita vya Ahzab, kwa sababu alikuwa mtu kila kofi na mtu amuona huyu mtu amevaa nguo nyeupe lakini hamjui ni nani, kula kofi kafiri chini. Masahaba walimuona Jibrili hivi kama tunavyoona nami na wewe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekaa, idh atahu rajulun shadidu bayadhu thiyab la yura alayhi atharu safar, sahih. Bwana Mtume alipokuwa amekaa akajiliwa na mtu ambaye hajulikani ni mtu wa kutoka wapi, nguo zake nyeupe pepe, haonekani kuwa ana athari ya safari. Akaja akakaa mbele ya Mtume, fa asnada rukbatayhi, akategemeza magoti yake kwa magoti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamuuliza Mtume masuala kadhaa, Bwana Mtume akawa humjibu. La mwisho Bwana Mtume akamwambia, mal mas'ulu bi'alama, kwa hadithi ndefu. Alipoondoka yule Mtume akawauliza masahaba kina Saidina Umar bin Khattab, akawauliza atadruna man hadha, mamjua huyu nani alikuwa hapa? Wakamwambia la ya Rasul, tumjui. Mtume akamwambia innahu Jibrilu jaa liyuallimakum dinakum, huu ni Jibrili alikuja kuwafundisha nini? Kwa hiyo masahaba walimuona Jibrili au kumuona? Masahaba lao Usaid ibn Hudhair angeendelea kusoma Qur'ani, Bwana Mtume asema kwa siku hii ya leo watu wote, masahaba wote wangalikuja kuwaona malaika wamekaa wakisikiza Qur'ani. Kwa hivyo unaposhika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani kusoma, usione uko peke yako, jue pale umewaita viumbe watukufu, malaika wa Mwenyezi Mungu wamekuja kusikiza Qur'ani kama ile unaoisoma. Tushikamaneni na kitabu hiki kwa sababu fadhila zake ni nyingi, hazitoshi muhadhara mmoja kuweza kueleza fadhila za Qur'ani zote tukaweza kuzimaliza. Lakini nina ndugu zangu, kulikuwa tuwe na Ustadh Ahmad Lali, lakini ana udhuru, na tuko na ndugu zangu hapa, niko na Ustadh Fuadi ambao leo amekuwa ni dhaifu sharaf, mgeni wa heshima leo katika hafla yetu ya kuwazawadia wazee walioshiriki katika msabaka kutoka Nairobi, na tuko pia vile vile na Ustadh Aziz Madi kutoka Eldoret, ambao yuko sehemu ya Eldoret. Siku yoyote ndugu yangu ukitokezea umeangukia Eldoret, ujue una mtu wako pale, na si mwingine ni Aziz. Na pia vile vile tuko na Ustadh Abdul Karim Bwana Kae, ambaye yeye huyu mimi ni mwenzangu, niko na yeye, mimi ndo mudir, yeye ndo naibul mudir. Niko na yeye pale katika Madrasatul Mandri, kazi yake mzuri. Kwa hivyo ningependa, mimi nimeongea sana, niwaombe radhi kwa sababu ilikuwa tuongee kila mtu kidogo kidogo, lakini mimi nimeongea sana, nawaomba radhi nyote mashehe zangu tuliko pamoja. Na sasa na kwa muda uliobakia, naomba Ustadh Aliamini anipe ruksa niwaachie na wao, kwa wale watachaguana nani atatumalizia inshallah. Falyatafadhal mashkuran maajura inshallah. Taadhini taswali kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuna furaha nyingi sana kuja katika kijiji chetu cha Ndau, kisiwa ambacho tumelelewa ndani yake, kisiwa ambacho tumesoma ndani yake, kisiwa ambacho tumefanya mambo mingi sana katika kijiji kama hichi. Na leo hii si jambo lolote ambalo limetufanya sisi tukaepukana na kisiwa kama hichi, tukawa tuko mbali nacho, isipokuwa ni maisha.
Lao yangelikuwa maisha yana ukundufu katika kijiji chetu kama hichi, basi hatuko tayari sisi kuondoka katika kisiwa kama hichi, lakini ni maisha, na maisha ni kutafuta. Huwezi kukaa mahali hauna income yoyote ya kuingiza, kuweza kuangalia maisha yako wewe na familia yako, wewe na watoto wako. Ndio ikatokea sababu kama hii kuweza kukiepuka kisiwa chetu kama hichi, walakin tumeweka ni ada kila siku za mapumziko, siku ambazo tumepata nafasi huwa twatembelea. Jambo la kwanza kuangalia watu waliotulea, watu waliotupa fikra, watu waliotufanyia mazuri mingi. Na jambo la pili huja kwa ajili ya ziara, ziara ya kuwazuru wazee wetu waliotulea, haswa akimkusudia hababa yangu Mwanashani. Huwa kila alfajiri tangu nilipokuja huenda nikamzuru nikamwombea dua, na hii ni kila mmoja atakikana awe nayo katika fikra yake, kwa kuwa yeye amelelewa, basi asisahau fadhila za yule aliyemlea. Kule ulipo muombe dua, na pale unapopata safari ya kuja kutembelea pale alipozikwa, ni vizuri uende umtembelee ili umwombe dua, na kule aliko yeye yuwafurahika. Mudiri wangu hapa Ustadh Badi ameeleza mada kuhusu Qur'an. Bila shaka Qur'an ni kitabu kitukufu, na hapa kwetu Ndau Qur'ani iko na sharafu kubwa sana. Sisi tukiinukia vijana tukiwa na ustadhi wetu Ustadhi Ali Amini ule chuoni kwa almarhum Bashebwana, yeye akiwemo pamoja na Ustadhi Abubakar Haji na walimu wengineo, tulikuwa tukiona ile nguvu ya Qur'an. Tukiinuka alfajiri baada ya swala sote tukaenda chuoni, Qur'ani yasomwa kwa hamu, tukifanya bidii kisawasawa, ustadhi akijitolea kwa hali na mali. Na wakati huo Ustadhi Alamini ni ustadhi, nimemkuta ustadhi tayari ashakuwa mzee, lakini Ustadhi Alamini wakati huo ukifanya mchezo na kukanyaga mwanangu. Ustadhi Mwenyezi Mungu ampe afya na ile juhudi yake aliyoifanya kutusomesha, Mwenyezi Mungu atamjaza, atamwekea katika mizani hasanati yake, na ni mingi mazuri ametufanyia. Qur'an imetusomesha tukija Madrasatul Jamal tangu nikiwa Raudha, tukasomeshwa na yeye mpaka nikafikia marhala ya faslu sadis. Sikuweza kumaliza kwa miezi mitatu, na ni sababu iliyonifanya niondoke ni kuwa wazee wangu almarhum Zelali Shamun na Mwanashani hawawezi tena kukaa Ndau, washakuwa wazee. Nibakisha miezi mitatu tu nimalize marhala ya ibtidai faslu sadis, wao wakaondoka, na wakiondoka wakanibeba. Ustadhi akazungumza sana, akalalamika, lakini wenyewe Waswahili wasema lisilobudi hutendwa. Wakaweza kunichukua na alhamdulillah, ilipokwenda kule mama yangu mzazi akanipeleka boarding moja kwa moja, na bahati mzuri pale boarding nilipoenda, ustadhi niliyemkuta ni classmate aliyesoma na Ustadhi Ali Amin, Ustadh Muhammad bin Sharif Said Albid Mamrui, ni Ustadh almarhum Said marehemu Ustadh Shaaban Abdi Musa, wamesoma pamoja na Ustadhi Ali Amini klasi moja mpaka wamemaliza na wamefanya hafla pamoja, wakapewa ijaza pamoja na Ustadh Muhammad. Kule nilipoenda nimemkuta yeye, nilipofika nikamwambia mimi ni mwanafunzi wa Ustadh Ali Amini, basi hakuniuliza tashahada ya sadisi iko wapi wala kitu gani kiko wapi. Pale pale moja kwa moja akanipokea na akanisomesha kwa bidii zote. Kwa hiyo vijana, mfanye bidii. Qur'ani ndicho kitabu chatakikana kishikwe kisawasawa.
watu wasome na washikamane nacho. Hapa nitasoma aya katika Al-Qur'anul Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala aeleza umuhimu wa Qur'ani. Nitaitafsiri tu peke yake, kisha tueleze maana kidogo kwa dakika mbili ama tatu. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia, innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika ya wale ambao wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kuna mambo matatu nataka kueleza ambayo ni muhimu, hayana hasara kwa mwanadamu. Mwanadamu anaposhikamana nayo ni faida kwake, hakuna hasara ndani yake, wala hau waste time, wala haupotezi muda kwa mambo matatu kama haya. Jambo la kwanza ni hili, yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni Qur'an, kama ustadh alivyoeleza umuhimu wa Qur'an kwa upana na marefu. Na jambo la pili, wa aqamu salata, na wakasimamisha swala. Na swala ina umuhimu wake katika dini. As-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Swala uzito wake katika arkanul Islam, swala ni nguzo ya pili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya pili ni nini? Wa iqamu swala. Swala ina umuhimu wake kuwa ibada zote Mola Subhanahu wa Ta'ala amezileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam biwasita, kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa Jibril, Jibril kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini swala Mtume hakuletewa na Jibril, bali alienda mwenyewe kuchukua wakati wa safari ya al-Isra wal Mi'raj, ambao huu ni mwezi wake umeingia, mwezi wa Rajab. Ikifika mwezi 27 tena hasa katika kisiwa chetu cha Ndau kuna neema kubwa katika kisa hiki cha Miraji. Sisi wakati wetu tulipokuwa wadogo tukila chapati na maharagwe na mahamri au na rojo ya viazi, ni neema. Sijui kwa sasa kwa pikwa nini. Nafikiri tumefahamiana. Hilo ni jambo la pili, wa aqamu swalata, na wakasimamisha swala. Na jambo la mwisho, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa katika yale ambayo tumewaruzuku wao, sirran, kwa siri, panapohitajika utoe kwa siri, wa alania, pia utoe kwa dhahiri, panapohitajika utoe kwa dhahiri. Yote haya matatu mwanadamu lao atashikamana nayo, ambayo ni yatluna kitab Allah wa aqamu ssalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Hawa wote wanatarajia kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biashara isiyokuwa na hasara, bali ni faida tu nyingi na thawabu nyingi unaposhikamana na vitu vitatu kama hivi. Qur'ani unapoisoma pata thawabu nyingi, hata usipoisoma wale wanaokaa katika hisbu wakasikia tu ile Qur'ani namna inavyosomwa pata ajr na thawabu kubwa sana. Swala ni hivyo hivyo, unaposhikamana na swala ukaswali, swala ni ibada kubwa. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Na jambo la tatu ni kutoa. Kutoa, angalia pale mtu anapofikwa katika sakaratil maut, yuwafa, hakuna ibada anayoikumbuka isipokuwa ni ibada kama hii ya nini? Ya kutoa. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Kwa hiyo haya mambo matatu tushikamaneni nayo, na ndiyo kufaulu kwa mwanadamu. Kwa haya machache ambayo tumeongea, ikiwa tumepata ni juhudi ya mashehe zetu walioko hapa, na kama tumekosea ni udhaifu wetu.
Labda tukiwa katika darasa tulikuwa na michezo mingi na fujo lingi katika darasa kama lile, tukakosa kuelewa. Mwenyezi Mungu atuwafikie, Mwenyezi Mungu ajaze kheri mashehe zetu, Mwenyezi Mungu awape afya wazee wetu waliohudhuria mahali kama hapa. Wazee ndio waliotushika mikono, wazee ndio walikuwa wakituhamasisha ili tuweze kushikamana na mambo mazuri. Yote haya mtayakuta katika mizani hasanati zenu. Shukran lillahi tawfiq wa jazakumullahu khair.
Shukran.
Ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Tunashukuru sana kupata mambo mazuri mazuri, alhamdulillah. Tunaambiwa kila sisi tunasikiwa kila siku na kila time, alhamdulillah. Lakini leo tumewapata masatidha wametupa faida kuanzia jana tuko na wao pamoja na leo tuko pamoja, alhamdulillah. Tumeyapata mengi sana kuhusu habari ya Qur'an. Hivi tunavyoambiwa, wewe ukisoma Qur'ani usifikiri kwamba uko peke yako, uko na malaika wamekuzunguka. Hiyo ni neema kubwa sana. Kila siku tunaambiwa Qur'ani ni kitabu cha ajabu sana. Ajabu wenyewe unaweza kusoma kitu chochote wewe ukaona kwamba kila siku kila siku kila siku, lakini Qur'ani kila siku utasikia ladha tu. Ukisomewa kul huwallahu ahad Allahu samad mpaka mwisho, wewe utasikia ladha tu, na kila time unaposomewa unasikia ladha. Unapokuja katika swala zote vipi, raka nne zote unasomewa alhamdulillah. Ikiwa swala ya jahar unasomewa alhamdulillah na imamu, na wewe unasoma alhamdulillah, unasikia ladha tu. Lau kama ilikuwa ni kitu kingine ungalikuwa umechoka nacho, lakini Qur'an alhamdulillah ni kitabu ambacho kwamba cha ajabu sana. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi mengi, ni hapo kwamba tumesikia. Tuombee watoto wetu dua insha Allah taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape umri tawil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afikishie mambo yao insha Allah taala, kule kufanikiwa kwao, na sisi pia alhamdulillah tunapata manufaa. Leo umeingia manufaa hapa alhamdulillah, kila mmoja amepata kwa ile juhudi yake, na wale ambao kwamba hawakuwafikiwa basi, lakini mwakani insha Allah taala, leo ikiwa tumeandika watu 10, 15, 20, natarajia kwamba mwakani inshallah watakuwa ni wengi zaidi na zaidi na zaidi inshallah, na mambo yatakuwa ni makubwa zaidi, Mungu akipenda inshallah taala, kwa zile juhudi zao na mambo yao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanikishie, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape matako yao ambao kwamba ni mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.